Idadi ya wafanyakazi wa umma wanaokabiliwa na msongo wa mawazo imeongezeka maradufu katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Wizara ya Utumishi wa Umma ikitaja hali ngumu ya kiuchumi nchini kuwa chanzo kikuu, huku wengi wa walioathirika wakiwa maofisa wa polisi. Serikali sasa ikiahidi kuimarisha huduma za kisaikolojia, kama mwandishi wetu Mary Mwoki anavyotuarifu.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, visa vya maafisa wa usalama kuwamiminia risasi kiholela na kuwaua wapendwa wao na kisha kujitoa uhai vimeshamiri. Kwa mujibu wa katibu katika idara ya utumishi wa umma Amos Gathecha, maafisa wa usalama wanaongoza kwa wafanyikazi wa umma walioathirika zaidi na msongo wa mawazo.
Somehow, some of those officers have been able to join the universities, which is good for them, but we still have our equipment down there. What maybe we require now is to recruit so that the 8 former provinces can be covered.
Realized since COVID came, more officers are getting stressed at work, and the need for psychological counseling has been felt. Before COVID, we would see like 5,000 officers who are going for counseling. But since then, the numbers have grown. We are now talking about 13,000 per annum. We have also seen a rise in the need for counseling in the defense.
Hali ngumu ya maisha ya kiuchumi inayoshuhudiwa kote nchini ikitajwa kuwa sababu kuu ya msongo wa mawazo miongoni mwa wafanyikazi hawa wa umma. Hali hii ikitajwa kuathiri utoaji wa huduma za umma, kwani wafanyikazi wengi wamegeukia vileo na hata wengine wakikosa kufika kazini.
We have been able to introduce counseling and wellness services in 7 ministries. That means we still have got about 15 ministries to cover.
As the stress levels go up because of the economic conditions the way they are, because of stress, most of the public servants work in towns and cities, and the stress levels in towns and cities are much higher.
Kwenye kikao na washauri nasaha wa serikali, serikali imekiri kuwa tatizo hili linahitaji suluhu ya kudumu, kwani idadi ya maafisa wa umma wanaohitaji ushauri huu imepanda kutoka 5,000 mwaka jana hadi 13,000 kwa sasa. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, shinikizo zaidi zimeendelea.